Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo yameweza kutukia katika taifa lako tukufu mnamo siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, ameweza kuwashangaza waumini na mapastors hapa nchini kwa kuweza kuonekana kwamba anatumia Biblia kwa njia mbaya ili kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Vilevile nimeweza kuona Wakenya wakiwa wanasema kwamba Mheshimiwa Ruto is misquoting the verses from the Bible ili kuweza kufanya ama kuweza kuleta manyanyaso yake kwa Wakenya. Mheshimiwa Ruto siku ya Jumapili alikuwa upande wa Nairobi Ulinzi Complex Stadium, mahala ambapo kulikuweko na hafla ya kikanisa katika kanisa ambalo linajulikana kama Salvation Army, mahala ambapo aliweza kucontribute 50 million, sijui zilikuwa za nini, lakini aliweza kupea hiyo kanisa 50 million. Tayari ameanza yale mambo yake ya kuweza kuhonga makanisa yaweze kumpigia kampeni. So Bwana William Ruto, jinsi ambavyo unaona hapo, tunataka tuweze kupitia hili, ni kuwekee kanda ambazo ziko hapa uweze kusikiliza na uweze kutoa mchango wako. William Ruto akaweza kusema hivi: many people ask who told me that they need houses. I want to refer them to the Bible where people will be asked why they did not provide shelter, yet they had opportunity. I want to stand before God and answer that I contributed by giving houses to Kenyans. Unasikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo anatumia Bible verses kuweza kudrive agenda zake za kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Hapa hivi kitu ambacho anapigia kampeni ni kitu ambacho kinaitwa housing program deduction. Mahakama imeweza kukataa, lakini sasa anataka kutumia Biblia ili kuweza kuhakikisha kwamba anawakamua Wakenya. Na nielewa mtazamaji wangu. Na hapo umeweza kusikia Biblia ikisema kwamba watu watakuja kuulizwa mbona mkuweza kujengea watu ama mkuweza kuwapea makazi. Sasa yeye anasema eti kwamba anataka kupeana makazi kuelekea kwa wananchi, as if atakuja kupeana hizi nyumba zenye Wakenya wameweza kutoa pesa kuweza kujenga for free. Anyway, msikilize William Ruto jinsi ambavyo anatumia verses. Tuweza kupitia Biblia tuone, je, yale ambaye anayazungumza ni ya ukweli?
Wengi wananiuliza saa zingine, wewe unatusumbua sana na mambo ya housing. Wananiuliza, kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mlio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums, na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema sisi ambao tulipata nafasi tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao bure. Mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana. Na mimi nataka niwaombe tushirikiane katika harakati hiyo, ndio tuweze kusaidia kuhakikisha ya kwamba tuko na makao na tuokoe wananchi wetu.
Mtazamaji wangu, umeweza kumsikiliza kwa undani kabisa. Tafadhali ndio tumeweza kuanza, kama haujaweza kuketi keti chini kitako ni kueleze haya. Mheshimiwa Ruto ameweza kusema kwamba haya yote ambaye anataka kuyafanya, he is referring from Mathayo 25 35 mpaka 46. Nadhani kwamba hata wewe uko na Biblia hapo hivyo, tafadhali niruhusu nikusomee haraka haraka kwa sababu mimi ni mwanahabari, naweza nikasoma kwa haraka tena zaidi. Alisema Matthew 25 35 up to 46. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasema hivi: kwa maana na nilikuwa na njaa mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu mkaninywesha, na nilikuwa mgeni mkanikaribisha. 36 inasema kwamba na nilikuwa uchi mkanivika, na nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, na nilikuwa kifungoni mkanijia. 37 inasema kwamba ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? 38 inasema kwamba tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? 39 inasema kwamba ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifunguni tukakujia? 40 inasema kwamba na mfalme atawajibu ama atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo au hao ndugu zangu walio wadogo mlinitendea mimi. 41 inasema kwamba kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyoweka tayari Ibilisi na malaika zake. 42 inasema kwamba kwa maana na nilikuwa na njaa msinipe chakula, na nilikuwa na kiu msininyweshe. 43 inasema kwamba na nilikuwa mgeni msinikaribishe, na nilikuwa uchi msinivike, na nilikuwa mgonjwa kifungoni msije kunitazama. 40 inasema kwamba ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, na ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au uchi au u mgonjwa au u kifunguni tusikuhudumie? 45 inasema kwamba naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo au hao walio wadogo hamkunitendea mimi. Na mwisho 46 inasema kwamba na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Kama umeweza kugundua hapa, Mheshimiwa Ruto yeye mwenyewe ameweza kutumia Biblia kujishtaki. Na nielewa mtazamaji wangu, Mheshimiwa Ruto ameweza kutumia Biblia kuweza kujishtaki. Ameweza kujishtaki kivipi? Kabla tujaweza kuliangazia hilo, tafadhali leo tuko kanisani kidogo. Chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. William Ruto ameweza kutumia Biblia kama umeweza kugundua kuweza kujishtaki. Biblia imeweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwaadhibu wale ambao hawakuweza kuwalisha wenzao, hawakuweza kuwapa chakula wenzao kipindi ambapo wao walikuwa na haki ama walikuwa na uwezo wa kuweza kuwalisha wenzao. Hapa William Ruto ako na uwezo wa kuweza kuwekea chakula gharama ya maisha subsidy. Lakini katika takwimu ambazo ziliweza kutolewa na Controller of Budget Margaret Nyakang'o hivi juzi, ziliweza kuonyesha kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kutoa pesa ili unga uweze kuwekewa ruzuku, mahindi yaweze kuwekewa ruzuku, mafuta ya petroli yaweze kuwekewa ruzuku, lakini haya mambo matatu hayakuweza kuwekewa ruzuku. Zile pesa zikaingia mifukoni mwa hawa viongozi. Tayari yeye mwenyewe amekwisha jisitaki, amekwisha jisema yeye mwenyewe. Ukweli ama urongo? Hapa nchini kuna kitu ambacho kinaitwa kweli kama Gharama ya maisha ambayo imepungua? Si unaona Wakenya wanaendelea kulia hapa nchini eti kwamba gharama ya maisha iko juu, watu wengine sasa hivi hatuna kazi. It's because of William Samoei Ruto misinterpreting the verses. Anatumia Biblia vibaya kuweza kusquander wananchi, kuweza kuwakamua wananchi pesa akikula na kuweza kuficha. Kitu cha pili, kama umekuwa makini kuweza kumsikiliza William Ruto ameweza kukisema eti kwamba kuna kitu ambacho Biblia iliweza kusema mambo na kazi mahali. Tuliweza kusikia Biblia ikizungumzia mambo na kazi mahali hapa hivi kwa hii verses ambazo aliweza kutupea. Chini ya utawala wa Bwana Ruto, je, William Ruto ameweza kupeana kazi kuelekea kwa Wakenya wenye hawana kazi? Hapana. William Ruto kitu ambacho anafanya ni kuendelea kuleta policies ambazo ni ngumu, policies ambazo zimeweza kufanya Wakenya kupoteza ajira. Take an example. Bwana Ruto akaweza kuwa coerce na kuthreaten wabunge wakapitisha bajeti ya 2023-2024. Bajeti ambayo imeweza kufanya VAT ikapanda. Na unaelewa kipindi ambapo VAT imepanda, mafuta yamepanda, makampuni yanaachisha watu kazi. Sasa wale watu wanaelekea nyumbani hawana ajira, wako pale nyumbani, na Biblia inasema kwamba sikukuwa na kazi ukanipea. Si ndio mtazamaji wangu? Sikuwa na kazi ukanipea. Yeye ameweza kupeana kazi kuelekea kwa vijana. Hapa nchini tuko na vijana ambao wameweza kusoma, wako na diploma, wako na certificate. Mtu ameenda amesomea mambo na engineering, badala serikali iweze kumtafutia kazi ya engineering, hakuna. Mtu amesomea teaching, amesomea nursing, amesomea doctor, ako na certificate, ako na diploma, ako na inaitwaje degree, ako na PhD, ako na masters, lakini hakuna kazi. Badala yake Mheshimiwa Bwana Ruto kuweza kupeana kazi hizi kuelekea kwa vijana, kitu ambacho anawaambia vijana, wekeni zile certificate zenu zote zenye mko nazo chini, nataka niweze kuwapea kazi ya mjengo muweze kufanya. Nataka niweze kuwapeleka upande wa Saudi Arabia muende kuchimba mitaro. So don't you see Mr. William Samoei Ruto is misinterpreting the verses, akisema kwamba anapeana ajira, lakini anapeana ajira ambazo vijana hawa hawakuweza kusomea. Huku watoto wa maraisi, watoto wa wabunge wanateuliwa kazi kwenye serikali, kazi zingine hata zenye hata hakuna. Juzi tuliweza kuona mtoto wa William Ruto, first daughter, sijui ni first daughter ama ni wa pili, Madam Charlene Ruto akiwa ameteuliwa kama ambassador of blood. Kenyans were astonished. Kwani kuna afisi ya ambassador of blood, yani mtu anapokea allowances, mtu anapokea mshahara per month, mtu anapandishwa ndege kwenda kudonate damu, kwenda kufunza watu jinsi ambavyo wanadonate damu, ili hali kuna watoto wa maskini hapa nchini wenye wameweza kusomea kazi kama hizo. Badala ya wao waweze kupewa kazi kama hizi, wao wanaambiwa kwamba waende wafanye mjengo, waeke degree chini, waeke diploma chini, waeke certificate chini ya teaching na nursing, waende wafanye mjengo kama hii ambaye anawaambia hapa.
Ya mwisho, tuko na vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Hata wale mmeketi katika ukumbi huu, katika manyumba yenu kuna vijana wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, hata wengine, lakini hawana kazi. Na ndio sababu tumesema kwa mara ya kwanza tunataka tuwe na mpango kama serikali ya ajira ya vijana kupitia kwa housing, kupitia kwa export of labor, kupitia kwa digital jobs, kupitia kwa KIPES na special economic zones na markets, to expand mambo yetu ya manufacturing, ndio vijana wa taifa letu la Kenya wapate ajira. Vijana wetu wasisome alafu wakahangaika madukani ama mijijini ama mitaani, kwa sababu hawa vijana ni rasilimali yetu.
Jambo la tatu ambalo William Ruto ameweza kujishtaki na kuweza kujiembarrass kanisani ni hapa mahala ambapo ameweza kutupea verse ambayo inazungumzia na mambo na matibabu hapa nchini katika kivungu ama kifungu Cha 43 ama verse 43 inasema kwamba na nilikuwa mgeni msinikaribishe, na nilikuwa uchi msinivike, na nilikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Yaani hii Biblia inasema kwamba watu ambao ni wagonjwa waweze kusaidika, watu ambao wako uchi waweze kusaidika, pamoja na mambo mengine. So hapa hivi ukiweza kuangalia katika taifa la Kenya, mtazamaji wangu, hii verse inasema kwamba watu ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kuprovide matibabu kuelekea kwa watu wengine, lakini hawakuweza kufanya hilo, watakuja kuadhibiwa. Bwana William Ruto yuko na uwezo wa kuweza kuallocate pesa kuelekea mahospitalini, madawa yaweza kupatikana kwa wakati. I'm astonished kipindi ambapo naona watu kwenye mitandao ya kijamii wanalia kwamba naenda hospitali na kuwa diagnosed na ugonjwa fulani, lakini napata kwamba hamna madawa, ama naambiwa kwamba nenda katika hospitali ya kibinafsi uweze kupata madawa pale. Je, Bwana Ruto yuko sure kwamba iwapo Mwenyezi Mungu ataweza kukuja sasa hivi na tuweze kufuatilia haya ambayo aliweza kutufunza kutoka kwa Biblia, ataenda juu mbinguni? Pili, Mr. Ruto is misquoting and mis-misinterpreting the verse, akisema kwamba tulihitaji makao haukutupea. I think hapo penye anasema ni penye eti shelter, mambo na shelter, lakini sijui kama Biblia iliweza kusema hivyo. Sijaweza kusoma hapa mahala penye inasema manyumba yaweza kujengwa. So Mr. Ruto is now misinterpreting the Bible, akisema eti kwamba Mathayo inasema eti kwamba mlikuwa na uwezo wa kuweza kutujengea nyumba, hamkuweza kutujengea. Of course, hata kama Biblia inasema eti kwamba mtujengee manyumba, hizo nyumba zenye anajenga atakuja kupenda kuelekea kwa wananchi for free, ama anajengea matajiri? Hizi nyumba zenye anajenga, Mr. Ruto anajengea mama mboga, Mr. Ruto anajengea vijana wa bodaboda. Nyumba ambayo ni 2 bedroom, mtazamaji wangu, inaenda for 3.5 million. Nyumba ambayo ni 3 bedroom inaenda 4.5 million. 2 bedroom 3.5, 3 bedroom 4.5. Sasa hizo nyumba zenye nasema eti kwamba Biblia inasema eti kwamba tulihitaji makazi, haukuweza kutujengea. Hizi nyumba maskini ndio watakuja kuweza? Maskini wataweza? Maskini atatoa wapi 3.5 million kipindi ambapo hana kazi? Maskini vijana wa bodaboda, mama mboga watatoa wapi 4.5 million kipindi ambapo anasema eti kwamba Biblia iliweza kusema kwamba wajengee wananchi? Hizi nyumba amejengea matajiri wenye hela. Alafu hapa anataka kutumia Biblia ili wananchi wasije wakalalama kwamba mbona serikali inatutoa taxes. Umeweza kugundua hicho? Je, unaweza ukaadvise nini Bwana William Ruto baada ya kuweza kuonekana kwamba ana misinterpret Bible kanisani, akijaribu kuwafumba Wakenya macho ili aendelee kuwakamua? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tupatane kwa kanda ijayo.